Ili ninaporudi nyumbani nirudi na nini? Na zawadi. Sasa nikienda hapo Kampala kutafuta zawadi, nazunguka nakosa zawadi ya kununua. Sasa baada ya kuwa surprise, kuwa tena sio siri, inabidi nimpigie simu mwenyewe alafu nimuulize kwamba halo, kwema bwana, Jumanne tunageuza sasa, niko hapa mjini, nikununulie nini? Na unajua kitu cha kusema huwa si kitamu sana kama kile ukiletewa bila kusema. Lakini yule mama alinijibu kitu ambacho nilikipenda. Aliniambia hivi, zawadi ninayotaka mimi ni muda wako. Sikumuelewa. Nikamuuliza unamaanisha nini? Kaa ananiambia, unajua mme wangu, hakuna kitu kizuri sana duniani ambacho mtu anaweza akakupa kama muda. Yaani mtu akikaa na wewe hivi, mmekaa mnazungumza, anachota sehemu ya uhai wake anakugaia. Kwa sababu siku ya leo mpaka ikiisha, mwanadamu amepunguza siku zake za kuishi. Na ndio maana ingekuwa pendekezo langu mimi siku ya birthday tungekuwa tunalia kwamba Mungu wangu nimetimiza miaka 50 mimi, sijui imebaki mingapi. Haki ya nani Yesu nisaidie. Sasa huyu mama alivyoniambia hivi, nikataka na mimi kutafuta kujua hivi kweli muda una thamani kiasi gani. Leo hii duniani kuna watu wanaona la kupewa zawadi ya IST. Kuna hizi simu zimeingia sasa hizi zinaitwaje hizi macho matatu hizi? Zinaitwa iPhone. Mtu anaweza akaona hiyo ndiyo zawadi ya thamani sana kuliko zawadi zingine. Lakini mimi nilikuja kufurahia sana baada ya kufundishwa kwamba muda ni kitu cha thamani kuliko vitu vyote duniani. Yaani mtu akitenga muda kukaa na wewe amekupa zaidi ya kile ulichokuwa unakitarajia.